Na karibu mtazamaji wa KidaniStars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika magazeti mbalimbali leo April 24 mwaka 2018. Tunaanza na gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele limeandika Panya Road waibuka waua ni baada ya kuvamia mtaa usiku na visu. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini habari nyingine inasomeka Arusha, afisa mifugo mbaroni kwa ubakaji. Habari inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Na mtuliache gazeti la Uwazi tugeukie kunako gazeti la Mwananchi limeandika Magufuli aikatalia PSPF mchana kweupe Dodoma. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini treni ya mwendokasi yatengewa shilingi trilioni 1.5. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa tatu ukilipata gazeti la Mwananchi utaisoma habari imeandikwa maandamano ya waponza wengine. Habari hipo hiyo pia katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasomeka hapa, Lukuvi amjibu Profesa Tibaijuka, gesi kuanza kusambazwa da leo. Habari inasomeka hivyo pia. Maisha kifo cha Masogange kwa mtazamo wa jamii. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasomeka maandamano ya mng'oa waziri mkuu mteule Armenia. Habari utaisoma pia katika gazeti hili. Viongozi watakiwa kupewa tuition ya mitandao. Habari inasomeka katika gazeti la Mwananchi. Na mtugeukia katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika bao la Mbeya City la itesa Yanga Sports. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini habari nyingine ni Singida United yanusa kombe la shirikisho la Afrika. Habari hipo pia katika gazeti la Mwananchi michezo. Tuliache gazeti la Mwananchi michezo, tugeukia kunako gazeti la Nipashe limeandika treni ya umeme kuanza Novemba. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini kisa JPM kumsifia mtoto wa mkulima. Habari inasomeka katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Nipashe. Ajira mamia zanukia ahadi Israel, ukurasa wa 3, habari utakuwa unaisoma katika gazeti hili. Wema Sepetu akutwa na kesi ya kujibu Kisutu. Habari hipo katika ukurasa wa pili, utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Na tugeukie kunako gazeti la Nipashe michezo limeandika Yanga yaambiwa pointi uwanjani tu, yawasilisha rufani TFF wakitaka tatu za Mbeya City lakini kanuni. Habari inasomeka hivyo pia. Simba Yanga Sports Club za gongana Moro. Habari ipo pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtuliache gazeti la Nipashe tugeukie kunako gazeti la Tanzania limeandika saa moja ya wasiojulikana nyumbani kwa meya, wazingira nyumba yake, wapekua kamera, ACT nao watua polisi kumuhani Zitto. Habari hipo katika ukurasa wa 4. Serikali kupiga kambi ba kupima ukimwi. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini habari nyingine ni JPM ashtukia mchezo gawio la serikali katika ukurasa wa 4. Habari utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Mtanzania. Na mtugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Simba ya hama uwanja Moro kisa Yanga Sports Club. Lakini habari nyingine ni Singida United versus Mtibwa Sugar finali FA. Habari inasomeka hivyo pia. Habari nyingine hapa ni Amber Lulu atoboa siri ya mastaa kuoa nje. Habari utaisoma katika kurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu limeandika Bombardier ni shida, mbunge adai ni mzigo kwa serikali, Silinde aoji kiasi gani kimetumika kuikomboa iliyoshikiliwa Canada. Saidi Kubenea ataka wananchi waliobomolewa Ubungo walipo fidia. Habari utaisoma katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. CAG atoa msimamo mzito, habari hipo katika ukurasa wa 5. Lakini Meya Jacob avamiwa, habari pia utaisoma katika gazeti hili katika ukurasa wa 2. Rais Magufuli awatega mabosi wa NMB, habari utaisoma katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Alidaiwa kuhamasisha maandamano kizimbani, habari pia utaisoma. Lakini mvua yasababisha nyumba 76 kubomoka, habari ipo katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba na Yanga zote chaka moja Moro, habari inasomeka hivyo pia. Wema Sepetu kuanza kujitetea Mei 14, habari inasomeka katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine ni Singida United haifuata Mtibwa finali katika kombe la ASFC, habari inasomeka hivyo pia. Lakini Yanga ikatia rufaa Mbeya City, habari utaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima.
Na mtuliache gazeti la Tanzania Daima, tugeukia kunako sasa magazeti ya michezo pekee, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti limeandika kocha Yanga atua kibabe, Pogba na Jose iko hivi kumbe. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine hapa ni Kichuya nitawalaza Yanga tena mapema, habari inasomeka hivyo pia. Na mtugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika povu Guardiola ainunia tuzo ya Salah, habari hipo hiyo pia. Na katika tetesi za mastaa juu ni Perez aelekeza nguvu kwa striker Mohamed Salah, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtugeukie kunako gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele limeandika homa ya watani Jumapili, Yanga yafanya umafia, habari inasomeka hivi katika ukurasa wa mbele. Lakini Simba furu kujiamini, habari pia hipo hiyo katika ukurasa wa mbele. Masogange alitabili kifo chake, maelfu wamzika kwao Mbeya, mwanae kusomeshwa bure, habari inasomeka katika gazeti la Bingwa. Salah funguka kilichomrejesha England, habari inasomeka katika gazeti la Bingwa. Na mtugeukia kunako Bingwa michezo kimataifa limeandika mtani penda Mo Salah funguka kilichomrejesha England, Conte akana bifu na Mourinho, habari pia inasomeka katika gazeti la Bingwa. Na mtazamaji wa KidaniStars, mimi nimemaliza leo kutazama katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe kumbuka kubonyeza kikengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya inapokuwa imeingia katika channel hii hapa ya KidaniStars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.